Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika ZANZIBAR salama. Tumefika hapa kwa ajili ya kufanya kambi ya kujiandaa kwa mchezo wetu wa kufuzu kombe la dunia kwa wasichana chini ya miaka 17 dhidi ya timu ya Botswana, mchezo ambao utafanyika tarehe 6 ya mwezi wa tatu hapa ZANZIBAR katika uwanja huu wa Amani. Kwa maana hiyo tutakuwepo ZANZIBAR kwa muda wote huo tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya huo mchezo. Na ni matumaini yangu kwamba tutaweza kujiandaa vizuri na kupata matokeo mazuri kulingana na makusudio ambayo tumekuwa nayo. Ndio tumefika kwenye kambi yetu hapa unless itokee shida nyingine yoyote kubwa, lakini kimsingi kwa sababu mechi inachezewa hapa ndio uwanja wetu wa nyumbani kwa maana ya mchezo wetu wa kwanza. Kwa hiyo kambi yetu itakuwa hapa tukiendelea kufanya zote kwa uwanja huu na sehemu nyingine ambayo tutapangiwa na wenyeji wetu, lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri, kuzoea vizuri hali ya hewa ZANZIBAR pamoja na kuzoea vizuri uwanja wa Amani na kuweza kuutumia vizuri kama uwanja wa nyumbani, kupata matokeo ambayo yatakuwa rafiki kwa ajili ya kusonga mbele katika hatua ya mechi ya marudiano ambayo itafanyika kule Botswana tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Tuna jumla ya wachezaji 26, mchezaji mmoja ambaye kidogo ana shida, lakini naamini timu ya madaktari wanaendelea na kushughulika naye na siku mbili tatu hizi atakuwa yuko vizuri kwa ajili ya kujoin na wenzake, lakini the rest ambao tuko nao wako vizuri na ni matarajio yetu Mwenyezi Mungu atawalinda mpaka siku ya mchezo na tupate kile ambacho tumekusudia kukipata. Kikubwa ni kujiandaa kwanza, tunajiandaa kwa ajili ya kufanya vizuri, ndio lengo letu kubwa na tuko hapa kwa ajili ya kujiandaa. Kwa hiyo mwisho maandalizi yetu ndio tunaweza kusema kwamba tunawaahidi nini, lakini kikubwa matamanio yetu sisi na wao pia ni kushinda mchezo. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi ya kuchangia kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri, na tukifanya hivyo tutashinda kama nchi. Kwanza ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo tunapaswa kuweza kuchagua sehemu yoyote ile kulingana na taratibu za mpira zilivyo. Ndani ya Tanzania unaweza kucheza sehemu yoyote. Kwa hiyo ZANZIBAR ni sehemu moja wapo. Lakini la pili tunataka pia ku promote mpira miguu kwa upande wa wanawake ZANZIBAR, kwa maana ya kupata wachezaji wengi ambao wataisaidia nchi. Lakini cha tatu ni kutoa fursa kwa Wazanzibari ambao ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wafeel kwamba timu hii ni ya kwao na waweze kuisupport kuhakikisha kwamba inafanya vizuri. Kwa kawaida timu ya taifa hupimwa kwa timu ya taifa. Sasa na unapozungumza timu ya taifa maana yake kuna gharama, kuna muda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo si rahisi sana, lakini tutajaribu kuongea na ZFF hapa, wajaribu kutukusanyia combine ya hapa ili tupate mechi ya kuweza kuangalia tactics zetu ziko namna gani. Lakini so far ikitokea nchi inahitaji kucheza na sisi tutafanya hivyo. Ikitokea TFF wamepata nafasi ya kumwalika mgeni ama sisi kwenda kucheza na mtu mwingine tutafanya hicho kitu, lakini kwa sasa hivi tuna focus kwenye kujiandaa. Tunaamini ukijiandaa vizuri utafanya vizuri, haijalishi una mechi ya kirafiki ama la. Ndani ya kikosi yuko mchezaji kutoka ZANZIBAR, Hawa Ali, na tulimuona katika mechi ya combine ambayo tulicheza hapa mapema mwezi uliopita. Tafsiri yake ni kwamba wasichana ambao wana vipaji wapo wengi. Umezungumzia hakuna ligi, lakini yako mashindano mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika, na naamini ZFF watakuwa na juhudi kubwa kuhakikisha kwamba wanaandaa ligi ya wanawake ambayo ndio msingi mkuu wa kuonyesha soka linachezwa. Kwa hiyo kwa vyovyote ambavyo ipo, tutajitahidi kuhakikisha kwamba tuna promote kadri inavyowezekana kutafuta wachezaji kwa upande wa ZANZIBAR ili waweze kutusaidia kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama timu ya taifa. Ni moja kati ya majukumu yangu. Kwa hiyo ikitokea nafasi hiyo na utaratibu ukipangwa mzuri, tutafanya hicho kitu, kujaribu kuzitembelea hizo timu, kuona kinachofanyika kwenye hivyo vilabu na kushauri pale ambapo panawezekana kushauri, na mwisho wa siku tuweze kuangalia kwamba tunawezaje kuinua mpira miguu katika sehemu zote za nchi yetu.
Nashukuru sana.